Nimekuja kuzungumza na wewe ambaye umeonewa, watu wanakuchukia, hawakupendi, katika familia wamekutenga, wengine huenda wamekutenga kwa sababu ya umaskini, wengine wamekutenga kwa sababu ya kwamba hauna kitu, ama labda wewe ni mama unanitazama, mzee wako alikufa, umeachiwa watoto, familia ya mzee wamekutenga, ya kwamba wanakuonea katika kila jambo. Ama wewe ni kijana katika familia, jambo likifanyika mbaya wanakuwekelelea. Labda kitu ya mtu ikipotea kwa village wanasema ni wewe, maana hauna mtetezi, maana hauna mahali pengine pa kukimbilia. Ni kweli wanadamu wanakuonea, ni kweli wanadamu wanakuchukia, ni kweli wanadamu wamekukataa, lakini nimekuja na neno la tumaini katika kitabu cha Zaburi 9:9. Neno linasema ya kwamba Bwana atakuwa ngome, ya kwamba kwa wale ambao wameonewa, na ya kwamba inasema na ya wakati wa shida Bwana atakuwa ngome yako. Kwa hivyo usione ya kwamba uko bure ama uko peke yako. Hapana. Hata kama wanadamu wamekuchukia, hata kama watu wanakuonea, hawataki kukuona, wanapokuona wanasikia roho zao zimechafuka. Nimekuja kuambia ya kwamba mtumainie Bwana, wewe mtegemee Bwana, wacha Mungu akuwe kimbilio lako, wacha Bwana akaweze kuwa ya kwamba mtetezi wako. Sawa wamekuchukia, sawa wamekuonea, lakini Mungu atakuwa ngome yako. Na baadaye wenyewe wataibika, wale ambao wanakuchukia, wale ambao hawakupendi, wale ambao wanakuona ni kama haufai, baadaye hao ndio watasema unafaa. Barikiwa sana.